Hali ya madeni inaendelea kuikumba nchi hii na kutishia kukwamisha utekelezaji wa maendeleo. Ndiyo sababu msimamizi mkuu wa bajeti ya serikali Margaret Nyakang'o anataka kamati ya bunge la kitaifa kuhusu bajeti na masuala ya kifedha kubuni mbinu za kudhibiti madeni ya nchi hii ambayo yanatishia kutatiza utekelezwaji wa miradi ya maendeleo.
It's a big loophole where a ministry declares that they have funds which they have received, which they negotiated themselves, or which they are raising in-house, and they would like to use those funds before the funds go to the consolidated fund. So if the funds don't go to the consolidated fund, I'll not have access to them.
Akizungumza mbele ya kamati hiyo kuhusu masuala ya bajeti ya kitaifa na matumizi ya pesa wakati wa kipindi cha mwaka 2022 na 2023 jijini Mombasa, Nyakang'o alidokezea madeni yanaendelea kuisakama nchi hii na hali hiyo isipodhibitiwa itakwamisha kabisa utekelezwaji wa maendeleo.
You may have seen in the media that 18 billion, which was being shown as collected, was never received in the coffers. Or if it was received, it was received in bank accounts which facilitated direct spending, so these funds never reached the CRF. So where the funds are collected and not banked intact, then the counties make spending out of those monies. You will see the evidence in form of expenditure which is higher than the exchequers.
Nyakang'o alisema kiwango cha ukopaji wa nchi hii kufikia tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu kilizidi na kusimamia shilingi trilioni 10.25 ambazo shilingi trilioni 5.4 zilikuwa madeni ya kigeni, shilingi trilioni 4.8 zikiwa madeni ya humu nchini.
As you know, my office compiles the reports from the MDAs, indicated that our debt as of 30th June was 10.25 trillion, which is over the legal ceiling.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Ndindi Nyoro alidokezea watamsaidia msimamizi mkuu wa bajeti ya serikali kwa kuweka sheria mwafaka za kusimamia matumizi ya pesa za umma.
One thing that we have to be doing as a country, the controller of budget also to take it up, the implementation of our budget happens majorly in sagas and state-owned enterprises.
Fredrick Wambua, Undugu TV.